Kura yako ni maendeleo yako. Ukiacha kupiga kura hutaki maendeleo. Asikudanganye mtu. Hakuna serikali yoyote katika nchi ya kidemokrasia inayopatikana bila kupigiwa kura. Kwa sababu Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, serikali yake itapatikana kwa kura. Kura yenyewe ni wewe uamke uende ukapige kura. Tunataka Namonge kiwe kituo cha kilimo. Tunataka wakulima wa Namonge wapate pembejeo. Tunataka watu wa Namonge maeneo ya kufuga yatengwe kwa ajili yao. Tunataka watu wa Namonge wasinyanyasike kwenye nchi yao. Tunataka watu wa Namonge watembee kama Watanzania wa daraja la juu. Na hili nataka niwahakikishieni kuwa kama tulitoka kwenye kuwindana na kutafutana ambao kwenye nyumba za watu, nataka niwahakikishieni kuwa miaka 5 itakayokuja itakuwa ni miaka ya kutimua vumbi la maendeleo. Tunataka kila mahali kwenye kata yetu Namonge paweze kuleta maendeleo. Nimeambiwa wapiga kura wa Namonge ni wengi kuliko maeneo yote. Waombe watu wa Namonge tarehe 29 mwezi wa 10 wote mjitokeze, wale mliojiandikisha, twende tukapige kura. Tunawapiga kura hapa zaidi ya 30,000. Nataka niwaone watu wote 30,000. Tarehe 29 mnaamka mapema nyumbani, mnakwenda kumpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan ili tuweze kuleta maendeleo. Tuna changamoto za maji, ndio tunataka tulete mradi wa maji mkubwa hapa ili watu wa kina mama wa hapa wapate maji ya uhakika kwenye maeneo yetu. Haya yote hatuyasemi kwa sababu sisi hatujazoea kusema tu. Kile tunachosema lazima kitokee. Kwa nini? Tuna nia dhati ya kuhakikisha kuwa tunaleta maendeleo. Tumefanya mengi kwa pamoja. Mimi sina mashaka na ninyi, sina wasiwasi na ninyi. Ninajua tunajuana kwamba sisi tukizungumza maendeleo tunazungumza maendeleo. Niwaombe, tuna mtihani mmoja. Tunataka kushinda, hatushindi bila kupiga nini? Kura. Tunataka vijana wa Namonge, vijana wa Uyovu, vijana wa Busonzo, vijana wa maeneo mengine wote wapate mazingira ya biashara. Mama amesema ndani ya siku 100 tutakachokifanya ni kutoa fedha bilioni 200 kwa ajili ya kuwapatia mikopo vijana waweze kufanya biashara ndogo ndogo, waweze kujikimu maisha yao. Wanawake wapate mikopo wafanye biashara, watu wenye ulemavu wapate mikopo wafanye biashara, lakini kilimo kipewe msukumo mkubwa zaidi, kwa sababu hicho ndicho kitakachotukomboa sisi watu wa Namonge. Kazi yetu ni kuleta maendeleo. Yalomano itaruka gaki chanjo nuruna kayomba kineno nande na kuimba nuzura na shati abantu aba balitoka maendeleo kwani muli haya mami hayo nuruna kalamanzuka kirina likemea mapeo wengisho mlichola maendeleo mlichola. Sasa uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao unahusiana moja kwa moja na maendeleo yetu. Kama tunawapiga kura 222,840, nataka niwaone wote 200,000 tunajitokeza siku ile kupiga kura. Tukipiga hizo kura nyingi, kitakachobaki ni kudai maendeleo.
Ndugu zangu, wakati ule nilifanya ziara hapa, nadhani mwaka 2023, tuliahidi kuanzisha soko la madini. Soko limeanzishwa Shelui, wilaya ya Iramba, ambapo zaidi ya gramu milioni 1.5 zimeuzwa kwa thamani ya bilioni 192. Bilioni 192 zimeingia mikononi kwa wachimbaji, ndugu zangu, ndani ya wilaya hii ya Iramba, lakini soko lile linaendelea kutoa huduma. Niwaombe sana wachimbaji, tumeweka soko lile ili dhahabu inayochimbwa, vito vinavyopatikana vikauzwe ndani ya soko lile, badala ya kuichepusha na kuipeleka nje bila kuuza ndani ya nchi hapa. Vile vile tuliahidi kutoa kipaumbele kwa wachimbaji wadogo. Nadhani mmeshuhudia tayari kulikuwa kuna maeneo yamehodhiwa na watu ambao hawayatumii, tukafuta leseni zao, tukagawa upya. Tumetoa leseni 32 kwa vikundi 9 ndani ya wilaya ya Iramba na wachimbaji wadogo wa madini, na leseni 8 za uchenjuaji madini ya dhahabu katika eneo la Sekenke. Kwa hiyo hiyo yote ni kuhakikisha vijana wetu ndani ya wilaya ya Iramba wanapata ajira ya kutosha.
Iwe kwenye kilimo, iwe kwenye miradi, iwe kwenye madini, kokote kule vijana wapate ajira ya kutosha. Vile vile tunaendelea na utafiti wa mafuta na gesi katika kitalu cha Eyasi Wembere, mradi ambao utaleta manufaa makubwa na kuvutia uwekezaji au uwekezaji zaidi hapa Iramba, Igunga na maeneo ya Meatu. Utafiti unaendelea, tukifanikiwa wana Iramba, basi utafiti utakwenda kuongeza ajira zaidi ndani ya wilaya ya Iramba. Mbali na hayo, kuna mradi wa bomba la gesi linalotoka Hoima kuelekea Tanga na mradi ule unapita ndani ya Singida. Huo ni mradi mwingine unaoleta ajira kwa vijana wetu. Kwani waombe vijana, fursa za aina hii zichangamkieni, vinginevyo mkiziacha watakuja vijana wa mikoa jirani wachukue fursa hizo na nyinyi mbaki mnatazama. Lakini kule Iramba Mashariki tutakamilisha ujenzi mkubwa au mradi mkubwa wa umwagiliaji katika kijiji cha Ishinshi, kata ya Msingi, kwa shilingi bilioni 34. Kwa upande wa maji tumefanya, lakini bado tunajua kuna maeneo ambayo maji hayajafika. Tutaendelea na miradi yetu miji 28 na uchimbaji wa visima, lakini kubwa zaidi ni ule mradi mkubwa ambao tukimaliza uchaguzi hapa na mkitupa ridhaa tuendeshe serikali na mkaba Mwigulu azitafute pesa. Mradi mkubwa wa kutoka Ziwa Victoria maji yapite Singida yaende mpaka Dodoma. Mradi ule utakwenda kumaliza shida zote. Sasa fedha atatoa wapi? Mimi na yeye tutajua. Lakini kwa upande wa umeme tuliahidi tunakwenda kuweka umeme vijiji vyote, tumemaliza na sasa tunaunganisha kwenye vitongoji. Tumepeleka umeme mpaka kwa wachimbaji ili wapate urahisi wa kuchimba na wapate uchumi ukue kwa haraka haraka. Kwa hiyo tutaendelea na kazi ya kupeleka nishati umeme kwa wananchi wa Tanzania. Lakini ndani ya Singida kulikuwa na mradi wa umeme wa upepo ambao unakwenda gharama yake kama bilioni 80 na mradi huu tayari tumeufikisha pazuri, tunamtafuta mbia tufanye naye ili tuzalishe umeme wa upepo. Lengo letu ni kuongeza kiwango cha umeme ili maendeleo yanayokuja haya yatukute tukiwa tuna umeme wa kutosha, nishati ya kutosha, sio tu ya kutosha, lakini nishati safi inayotokana na maji, lakini pia mambo mengine, upepo, jua, joto ardhi, mambo yote ya kimaumbile, na tuachane na upepo na nishati inayotokana na diesel na mambo kama hayo.